I found you.
Haya, karibu tena kwenye episode yetu nyingine ya Mambo Vipi. Mi naitwa Oswald au unaweza ukaniita Tovuti, na leo tunaenda kuzungumzia mwendelezo wa ile episode iliyopita ambayo tulikuwa tunazungumzia jinsi ambavyo hizi mahusiano au ndoa zilivyo kati ya mtu mweupe na mtu mweusi, au mtu ambaye amekulia huku na kuzaliwa huku na mtu ambaye ametokea nyumbani. Sasa ile tulimaliza, sasa hivi tunaenda kuzungumzia pati ya pili, ambapo pati ya pili sasa nataka nizungumzie ile mahusiano ya mtu mweusi na mtu mweusi, au tuseme mtu ambaye ameenda amefika huku amekaa, lakini baadaye akaona aende akaoe nyumbani. Umeona? Sasa kwanza kuna nani moja, kuna situation moja nadhani watu wengi ambao mtakuwa mmeishi diaspora mtakuwa mmekutana nayo. Kama kuna watu ambao ni kama vile yani kuoa mtu mweupe hawapendi. Yani hiyo ni kitu iko wako nayo. Au sana sana mtu mweupe. Tazungumzia kwa nini. Lakini pia kuna ile sijui kama hawapendi au ni vipi, lakini ni kitu ambao wako vocal wanazungumzia. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu anaweza akakwambia kwa mfano, kwa mfano labda mmeenda mmetoka out na nini na nini, sasa kuna kitu fulani labda ambacho ni cha kiutamaduni cha huku unakifuata, labda mke wako amekuita au amefanya nini, unakuta kuna ile pembeni anakufuata anakuambia, mimi ndo maana mimi hiyo mambo ndo maana mimi sitakuja kuoa mzungu, umeona vitu kama hivyo, au sitakuja kufanya, yani kwamba ile, au anasema kwamba mimi nitaoa mtu wa nyumbani ndio itakuwa hivyo. Lakini je, ni kweli yani mtu ambaye ndoa ambazo ziko ambao watu wameoa nyumbani zina mafanikio na kila kitu ni safi, umeona? Au na zenyewe zina challenges, zina challenge zaidi au kidogo, au sio? Mimi ukiniuliza hapa sasa, ni kwa jinsi nilivyoangalia, kwa miaka hii 15 ambayo nimeishi huku, mimi nitakwambia zina challenge kama sio zaidi, ni zina challenge karibu sawa sawa tu na ndoa za watu wengine wowote walio na nini. Na hii ni kwa nini? Kuna ile imani ambayo mimi naona ni kama ni imani potofu eti kwamba eti kwa sababu mtu ni mnatoka nchi moja au mnatoka sijui wapi au mnatokea Afrika au mna rangi moja, basi ndoa yenu uwezekano wa kusurvive ni mkubwa. Hiyo kitu haipo, hakunaga basis, yani hakuna kitu ambacho unaweza ukaelezea kwamba sababu ya kwamba hicho kitu kwa nini kiwe namna hivyo. Unaona? Kwa sababu na tukiangalia yani ndoa zinavunjika kila sehemu, ndoa zinawezekana kila sehemu, na kuna sehemu yani hakuna sehemu ambapo rangi kama rangi au kabila kama kabila ndo sababu ya ndoa kufanikiwa au kutofanikiwa. Na hii inarudi huu ndo ile tena tunarudi hata tunasema ni kama ni ubaguzi tu vile vile. Lakini inarudi hata nyumbani. Unajua ilikuwaga kwamba ile kwamba we kabila fulani huwezi ukaoa, we ni kabila fulani huwezi ukaoa kabila hili, we hivi huwezi ukafanya hivi. Kuna imani fulani, sio eti kabila hili ukioa sijui huwa wana sijui wanaua waume zao, sijui kabila hili wakifanya hivi. Ziko imani. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna ule ubaguzi ambao unakuwepo kwamba huwezi ukaoa mtu fulani au ukaoa kabila fulani au ukaoa mtu wa kutokea eneo fulani. Na huo ubaguzi ni sawa sawa na unaoendelea hapa katika issue ya kusema kwamba mimi siwezani na wazungu au siwezani na watu wa huko nje, mimi nikizoa watu wa ndani au watu wa nyumbani ndo nawezana nao. Na hiyo kwa nini ni upotoshaji? Kwa sababu zinashindikana ndoa huko nyumbani, zinashindikana huku, zinashindikana kila sehemu. Na ratio labda unaweza ukakubali kwa kiwango fulani kwamba labda tofauti ya utamaduni kubwa ambayo ipo labda inaweza ikaleta challenge kwenye mahusiano ambayo ni mtu labda mweupe au wa huku na mtu wa nyumbani, kwa sababu itabidi sasa utumie extra effort kujifunza utamaduni. Lakini ukija kuangalia kiundani, hiyo kitu inageuka pia, kwa sababu watu wakitoka wakija huku, ina maana hata kama ukitoka ukaenda ukamuoa mtu kule Tanzania ukaja huku, bado inabidi muadapt utamaduni wa huku. Mtapeleka watoto shule, kuna utamaduni fulani, mtapeleka watoto kindergarten, kuna utamaduni fulani. Kwa bado mtakutana na hizo challenges. Lakini kingine ni kwamba mnakuja kwa pamoja. Kwa mfano kama ndio hiyo, kuna challenge ambayo mnakuta kama familia mnakutana nayo ya lugha, si ndio?
Of course kuna faida kwamba mko wawili, mko kama team, mnaweza mkashirikiana, at least mko pamoja, yani kuliko yule mtu ambaye yuko labda na mtu mweupe. Kwa hiyo mnaweza mkashirikiana kuitackle hiyo challenge, lakini bado hiyo challenge ipo, umeona, na ni challenge ambayo watu wengi wanakutana nayo. Na kumbuka hizi challenge ndogo ndogo hizi ambazo wanakutana nazo, mwisho wa siku zinakuja zinaingia kwenye mahusiano au ndoa yenu, zinakuja kulipuka. Na kabla sijaenda hatua nyingine, nataka niseme tu, kumbuka kwamba pia unavotoka hapa unaenda kumchukua mtu nyumbani au umeenda kumchukua mtu Afrika, kuna uwezekano mkubwa, sisemi kwamba ndio iko hivyo, lakini kuna uwezekano mkubwa na yule mtu anakuangalia wewe kama daraja tu, kwa sababu naye ana familia yake, ana malengo yake ambayo inawezekana kuna uwezekano mkubwa kwamba malengo yake ni tofauti na malengo yako. Yaani wewe unafikiria kwamba ni kwamba mtu utaenda utamuoa, mtakuja mtajenga familia na nini na nini. Lakini kumbe mtu naye yule pale malengo yake anaona tu wewe ni mtu ulikuwa unakuja unatoka zako diaspora, una hela hela, ukifika pale nini nini, naona bana mimi huyu bora nikae naye, huyu ndo tiketi yangu ya kuondoka. Umeona, naye anakuwa ni kama vile tu amekuchukulia wewe kama daraja la kuondoka. Kwa hiyo akifika naye huko anaweza akakupigia chini kama kawaida, na hizo tunaona tu zinatokea mara kibao. Umeona? Na kumbuka kwamba mnavotoka huko mlikotoka nchini kwenu, mmekuja hapa, mtaenda kukutana na kuna mabadiliko fulani ya kimtazamo, umeona? Kuna mabadiliko fulani ya kiimani kuhusu vitu fulani, umeona? Kwa sababu mnakuja kuishi maisha, wote mmekuja mmeishi maisha mapya. Sasa inakuwa level hii. Mara nyingi tuna assume kwamba yule mtu ambaye kuna mtu alitangulia ameishi hapa manake. Of course wapo ambao wanakuja wote pamoja kama couple, labda wametoka huko au mtu amekuja amekaa tu kidogo amepata uwezekano wa kumleta spouse wake. Lakini nachukulia hapa naongelea ni wale mtu ambao amefika amekaa zake labda Australia kwa muda mrefu, sasa katika kuongea ongea na mtu fulani amempenda, sasa anaenda kumchukua ili amlete waje waishi wote. Kwa hiyo kunakuwa na phase mbili. Kwanza huyu mtu anakuwa amepitia hizi changamoto hizi za kuhamia hizi za lugha sijui nini sijui tamaduni sijui na nini na nini na nini. Inawezekana ndo zikamchallenge akaona kwamba bana ngoja nikamchukue Aisha, au sio bana? Sasa anavyoenda kumchukua kuna anamleta Aisha, Aisha wanaanza upya kwa sababu naye Aisha tena pale anavyofika inabidi ajifunze vitu vipya. Kwanza kuna ile tu inawezekana vitu hivyo vikaleta pia migongamano katika familia, kwa sababu unaweza kukuta huyu sasa amesha move, alikuwa amekwama kwama hapo nyuma, ameshajifunza funza hivi vitu, amesha move. Kwa hiyo ana uwenyeji fulani kwenye ile nchi anayokaa, na uwenyeji fulani ambao sasa huyu tena Aisha anavyokuja tena inabidi kujianza kujifunza upya. Lakini pia sasa wote ina maana wewe uliyetangulia una mabadiliko fulani ya kimtazamo, unaona? Na tunarudi pale pale, umetumia gharama, umefanya hivi, umemleta mtu, si ndio? Mmefika mnakaa pamoja na umeshabadilika kwa sababu umeshakaa, kuna namna fulani ya mtazamo inakuwa imebadilika. Inaweza ikaleta challenge ile mwanzo, kwa sababu sasa huyu Aisha au huyu nani uliyemleta inabidi umvumilie naye ili muweze kukaa kwenye reli moja. Na kama mtu sio mvumilivu au kama watu sio wavumilivu, hizi ngoma tunaziona mara kibao mara kibao zinaharibika, umeona? Na hakuna guarantee kwamba eti ipi inaharibika haraka au vipi. Kuna ndoa za au mahusiano ya weusi kwa weusi yanaharibika haraka kuliko hata hayo mengine, na the other way around pia inaweza ikawa iko sawa. Lakini sasa ndo kama vile nilivyosema, issue ya malengo. Yaani unaweza kukuta mtu, na wengi watu wanakuja kuwa na hasira kwa sababu unakuta mtu ameinvest, ametumia hela nyingi, kwa sababu kumhamisha mtu ni gharama, yani ni hela nyingi. Kwa unakuta inabidi mtu ujisave, ujipange nini nini, labda mwingine unakuta amechukua mkopo na nini na nini na nini. Kwa sababu yeye anataka ajenge hii, ana picha yake hii ya ndoa, ana picha yake hii ya mahusiano fulani hivi, umeona? Sasa anakuta huyu mwenzie amefika, huyu mwenzie amefika, yani lengo la kwanza tu, yani ndio hivyo, yani unakuta ni kama ndio hivyo ma Instagram na nini nini, lakini achana na hizo. Lakini pia naye familia yake, yani wameshamwangalia, wanaona hapa nani labda tuseme Zainabu hapa ndo ameshatoka, yani unaona. Kwa hiyo ameshatoka, kwa hiyo familia na wenyewe sasa hivi wanasubiri tu mifyete, unaona. Na familia yake wenyewe waangalii kwamba hivi au sijui nini. Yani wenyewe wana mtoto wao ameenda huko alikoenda, na wana mtoto wao ameenda Uingereza, wana mtoto wao ameenda Ujerumani. Issue ya kwamba sijui kuna hizi issue za ndoa, issue za nini, mara nyingi tuwe wa kweli, yani hizo kwaga ziko pembeni, unaona. Na watu wengi wajidanganya, kuna ule upendo wa kujidanganya kwa sababu Mtu anaweza akajiona kama vile anapendwa sana, kumbe alipendwa kwa sababu alikuwa yuko nje, umeona eh? Na sasa mkiwa mko wote nje, unakuta ile sasa ile kitu ambacho kilikuwepo ndo kitu ambacho kilikuwa kina hold mapenzi kinakuwa tena hakipo tena, kwa sababu sasa huyu mtu tena ameshakuja zake huku, yani wewe sasa hamna kitu kipya tena, umeona wewe. Kwa hiyo inabidi yawepo yale mapenzi sasa ambayo ni genuine. Kwa hiyo sasa inahitaji kuyafanyia kazi, umeona. Unakuta watu wengi sana ikifika hapo ndo ngindi ngindi ngindi, watu wanaanza kufungua, kusumbuana. Na pointi nyingine ni kwamba kama nilivyosema kwenye ile video iliyopita ni kwamba uelewa wa malengo, yani hii ndoa mpya hii ina malengo yapi, umeona? Uelewa mpya wa ndoa, yani kwa sababu inabidi maisha haya ambayo sasa mmekuja mmekaa nayo, mlikuwa nayo maisha ya kuwasiliana long distance na nini na nini, mmekuja sasa hivi mko pamoja, umeona? Mko pamoja sasa inabidi muwe na vitu ambavyo vina align, umeona? Mnafikia hapo wengi na unakutanaga hapo vitu kwenye alignment hapo ngoma inafeli. Lakini pia ukiachana na hiyo tu alignment, kuna ile watu wakifika huku wanakuja kufundishwa kuna vitu fulani kama vile haki fulani hivi, yani una kwa mfano kama kwa Denmark hapa sasa, ukiwa umeletwa kwa hizo issue za ndoa, utavoenda kwenye language school au nini nini, yani kuna ile wanakuambia bana, yani unapewa tu live kwamba mume wako asikupeleke peleke sana, umeona bana, una haki moja mbili tatu, umeona eh? Una uhuru wa kufanya maamuzi na nini, usije ukaamuliwa amuliwa tu na mume wako. Mume wako ana nini, lakini una uamuzi, ana mume wako na wewe mnaweza mkajadili, lakini una uamuzi wa kuamua mwenyewe, umeona. Na hii sasa ukiangalia iko tofauti na nyumbani, na watu wengi wakifika sasa, tuseme labda ndo mwanaume ameletwa au mwanamke anakuja kufumbuka sana sana, nikizungumzia kwa mwanaume na mwanamke, anakuja kufunguka, kumbe bana, hii ndoa ambayo nilikuwa naielewa toka nyumbani ya kwamba mume basi ndo hivi, mimi basi inabidi iwe hivi, yani mwanamke hivi, mwanaume hivi, kumbe haiko hivyo, unaona. Na ile uelewa ile, na baadaye mtu akija kuelewa anagundua kwamba yani huwezi kumfanya kitu chochote, unaona. Kwa inawezekana labda kwa muda mrefu mmekaa wote, alikuwa anakaa kaa ile hatua za mwanzo mwanzo alivyofika alikuwa ananyenyekea kwa sababu alikuwa hajui hivi vitu. Kwa hiyo anajua nimeolewa, nimeletwa nini nini, unajua ndoa, pingu za maisha. Anakuja kuambiwa kumbe anaweza tu akakupiga chini yani muda wote yani, umeona? Sasa na ikija ikichanganya na ile ya kwamba mapenzi yale yalitokana na udiaspora wako, na hayakuwa mapenzi labda ya dhati au yani ni kwamba wewe ulikuwa mtu wa kutuma hela labda na vitu kama hivyo. Kwa sasa unakuta huyu mtu hela tayari anakuta tu mko sawa, na kwanza ameanza kujua maisha yako, yani ile ambavyo alikuwa na picha yako ya kwamba una hela, amekuja kugundua kumbe yani unapiga tu kazi asubuhi hadi saa 9, hauna muda, yani anagundua kumbe hela yenyewe ulikuwa unajisave, unajibana, ndo unakuja anakuja kugundua kwamba vile vitu ambavyo alikuwa anaviadmire kwako havipo. Alafu sasa anakuwa na hayo mawazo mengine ya kusema kwamba sasa ngoja nijitoe, alafu ndo anaenda huku kwenye shule anaambia una uhuru wa kufanya hivi, una haki za hivi, una haki za hivi, basi unakuta yani pasta ngoma inapeperuka. Umeona bana? Na hii wajomba msije mkapaniki huko afu mkaja kunitoa roho. Yaani natoa ni mawazo. Inawezekana wewe ndoa yako iko vizuri au mawasiliano yako yako vizuri, na inawezekana yakawa hayajabezi na vigezo vyote hivi ninavyozungumzia. Lakini hii nazungumzia kwa general, yani nimefanya tu utafiti kidogo hivi kuangalia general issue iko vipi. Umeona? Sasa hatuwezi kuzungumzia issue ambayo inaleta matatizo bila kuzungumzia hela. Umeona? Na kwenye hizi familia ambazo sasa ni watu wote wametoka nyumbani, issue ya hela ndo inakuwa kubwa zaidi. Unaona, kama video ile nilizungumzia kuna matatizo ya hela, lakini hapa hela ndo inakuwa kubwa zaidi, tatizo kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kumbuka huyu mtu ametoka zake, wewe umetoka zako nyumbani, na ndo hivyo ukaja na hivyo kama kawaida ukafanikiwa fresh. Na kama nilivyosema, kitu kimoja, headache moja ni familia nyumbani, umetumatuma hela na nini. Na nyumbani hawaliziki, utatuma hela tu muda wote. Yani wewe ukishaifika zako ughaibuni basi umesaini kitabu cha kutuma hela. Umeona, basi safi. Lakini sasa na wewe spouse wako unayemleta naye anakuja naye kuna yani familia yake wakishamsindikiza airport pale. Yani kabisa wanavompa mkono wanamwambia kabisa, yani mjomba, yani wewe tuna yani macho yako ya macho yetu yako kwako, umeona? Kwa sasa unakuta hivi vipato viwili, kila mtu akipata kipato kwanza anabidi akate kipato amount fulani. Unaona, inategemea sasa na familia yako, labda una familia kubwa kiasi gani na nini na nini. Labda tuseme unakata labda robo au nusu au kidogo, yani nusu ya robo si unahitaji.
Theluthi au una kata fulani ambao labda mume anatoa inabidi atume nyumbani, umeona? Na mke naye inabidi atume nyumbani, umeona? Kuna hizo issue, mtu ameumwa, si mtoto wa mjomba anatakiwa kwenda shule, sijui ada ya nani, sijui ada ya nani. Kwa sasa kunatokea na migongamano hapo katika fedha hapo sasa, kwa sababu inabidi sasa muwe na uelewa kweli, mna maelewano kwamba namna gani ya kuziendo hizo hela. Lakini sasa kumbuka, hela ni sababu kubwa sana ya watu kugombana, kwa sababu lazima mtu atafika, ah, wewe mbona unatuma nyumbani tu, ah, wewe mbona uko hivi hivi, ah, mbona hivi. Unakuta sasa ndo mko familia moja, mwingine amejenga huku, mwingine anajenga huku, mwingine, kwa sababu kila mtu anataka kuimpress watu wake, umeona? Inaleta shida. Lakini issue ya hela pia ukiachana na hivyo, sasa watu ambao mmetoka kwenye culture moja, unajua si tumetoka kule tumezoea kwamba mwanaume ndo anasimamia show kwa mfano, au labda mtu ametoka huku amezoea kwamba yani kwamba mtu fulani ndo analipa na kitu kama hicho. Mnafika kwenye utamaduni ambao inabidi kushare sasa, unaona? Kila kitu inabidi kushare. Sasa ndo inabidi mwanze kuongea kwamba bana, wewe umepata mshahara wako, basi haina shida. Hapa gharama za kukaa ni hizi hapa, ni dola hizi hapa 500, wewe toa 250 na mimi nitoe 250. Sasa hapo mtu kama ni mpya anabidi sasa kuanza kujiuliza, ah, mimi huyu jamaa mbona hivi? Yaani mimi nilitegemea jamaa atasimamia show yote, au huyu mke wangu vipi, mbona nilikuwa nategemea yeye ndo amenileta atasimamia show yote. Lakini ukweli ukihiti sasa pale mkishagundua kwamba vipi, kwamba maisha yanaendaje, inabidi kushare. Kwa hiyo sasa unakuta ndo kunaanzaga na mipasuko fulani hivi, unakuta ile mipasuko fulani ambayo inaleta shida, umeona? Ambayo ndo sasa ina kwa sababu inaanza tu taratibu, kwa sababu mwanzoni ni kama vile ambavyo yule mtu tulizungumzia ule uhusiano kati ya labda mtu mweupe na mtu mweusi, kwamba anatumia gharama zote mwanzoni, huyu mtu mmoja ndo gharama zake zote zinatumika kumfikisha huyu mwingine. Kwa hiyo ni gharama ambazo ziko juu. Kwa hiyo mtu ukifika baadaye akianza kuona tena ameshazoea, yani umeshamzoelesha mtu kwamba yani yeye anafika anakula bata nini nini, alafu baadaye unakuta unaanza kumwambia, ah bana, tushare, watu wana mind. Umeona bana? Hiyo inatupeleka kwenye point nyingine ambayo ni nini? Ni ile power dynamics. Unaona, tulizungumzia power dynamics kwenye ile video iliyopita kwamba mtu amekufikisha, yani ile labda ile kuna ile sense of ownership, yani kwamba mtu amekuleta, nimekugharamia, nimekufanya hivi na hivi na hivi. Umeona? The same ina apply kwa nanili, kwa watu ambao ni weusi kwa weusi au wametoka utamaduni mmoja. Na hiyo tena ndio inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu hapo huyu jamaa anaweza hata akapiga simu nyumbani, akapiga Tanzania na watu wakamsupport. Hey, kweli wewe huyu amekupeleka. Wewe inatakiwa umheshimu na nini, lakini wewe unakuja kugundua kwamba huku unakoishi kuna utamaduni tofauti, umeona? Kwa zile power dynamics toka mwanzo, na inakuaga unequal toka mwanzo, kwa sababu mara nyingi inakuaga ni mtu ameenda, yani mtu ameenda, unakuta mtu ameenda amekuwa impressed na mtu kule ambaye labda unakuta ni wa level kidogo ya chini, umeona? Labda level ya chini kwa elimu, kwa kipato na nini na nini, na yule mtu alikuwa impressed na kutokana na huyu jamaa akija, unajua yani yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Unafika huku sasa na huyu mtu unakuta, kwa sababu tunasema power ina corrupt na power ina levy, si ndio? Huyu jamaa anataka iwe hivyo hivyo, na inawezekana au huyu jamaa huyu mwanamke lengo lake katika kuoa ilikuwa ni ili apate hizo dynamics za kwamba mimi niko powerful kuliko huyu, na inawezekana sasa hiyo katika kusema mimi sitaki kuoa wazungu au sitaki kuolewa na wazungu au nini nini, ni kwamba hiyo alikuwa anataka akimbie hiyo hiyo kitu ya power, yani kwa sababu mtu anataka awe powerful au awe na namna fulani ya kufanya maamuzi, kwa sababu anajua kwamba atafanya hii kitu kikubwa cha kukuleta, labda baadaye sasa utakuwa unamsikiliza kila kitu. Lakini sasa hiyo kitu inabadilika na muda, umeona? Ikifika muda mtu anakuona tu bana, wewe vipi bana, wewe unataka kuniletea mambo yako ya kwamba vipi bana, mbona hapa sheria zinavyosema ni kwamba tuko equal, umeona, tuko sawa, umeona, wewe mbona unataka kujitunisha, umeona? Kwa unakuta tena ndio hivyo, yani watu wengi ambao ukiangalia kwenye haya mahusiano ya namna hii unakuta inakuja inaleta issue, umeona? Kitu kingine ambacho kinaletaga tatizo ni issue ya dini, umeona? Issue ya dini kwa maana hii hapa kwamba tunaelewa jinsi ambavyo dini inachukuliwa kwa nyumbani, kwamba kwa nyumbani ni kwamba watu wote tu yani wako wana dini, yani watu wote tu wana dini, yani mtu yeye bwana siwe nini, mtu anaswali na nini na nini, hata ambao hawafanyi hata kitu kimoja cha dini, yani mtu hamna kitu chochote ambacho anafanya katika maisha yake kinachohusiana na dini, lakini anakuwa na dini ile imani na nini na nini. Sasa unafika, kwa sababu hii ni kweli ambayo usiofichika, yani kwa nchi za ughaibuni ya sasa hizi za magharibi, watu wako very open na nini wanaamini nini hawaamini, na wanaweza wakasema kwamba bana, hiki mimi kitu siamini, hiki naamini, kwa nini nieleweshe, kwa nini niamini na vitu kama hivyo, umeona?
Sasa hiyo huwa pia inawafungua macho, au tuseme sasa, sijui kama mwingine anaweza akachukulia neno kufungua macho ni neno baya, lakini inawafunguaga macho watu wengi ambao wanatokaga Afrika ambao labda walikuwaga na maswali ila walikuwa hawajawahi weza kuyauliza, sasa kuhusiana na dini na nini. Wakifika kwenye society ambao maswali yanaruhusu kuuliza, basi unakuta mtu anaanza kujiuliza maswali na nini na nini. Sasa inaletaga nayo hiyo shida, kwa sababu mara nyingi unakuta sasa labda mmoja anaamini sana na mwingine haamini. Umeona? Kwa hiyo sasa unakuta ile mkanganyiko ambao ndio utaleta kwenye familia, kwa sababu sasa naye yuko free kuongelea issue yake ya kutoamini na huyu anayeamini naye anaona kwamba vipi. Lakini pia kuna ile watu wa kutoka nyumbani, kuna ile wanaleta anaama na dini, yani ile kuna namna fulani ya kuamini, kwa sababu dini, watu wanavodili na dini, ukiangalia walokole wa Sweden hawako sawa na walokole wa Tanzania. Umeona? Walokole wa Tanzania kidogo ni extra, yani ile unajua mnakutana kila mara misa 9 20, mnasali speaker kubwa nini nini mziki nini nini. Lakini unakuta mlokole wa Sweden labda ni ile tu kanisani Jumapili, yani ile paa kisali nini nini, hakunaga masadaka masadaka labda vitu kama hizo. Kwa hiyo unakuta kuna ulokole fulani huko ana namna tofauti, umeona? Kwa sasa inawezekana mtu ameenda kumchukua spouse ambaye unaweza kukuta labda yuko ni extra. Umeona? Yani anaweza kaleta ile ulokole labda wa nyumbani. Kwa hiyo unaweza kukuta dini zile ikawaletea shida. Umeona? Kwenye issue ya majukumu, nani afanye nini? Umeona? Na nani afanye nini na nani anategemewa kufanya nini kwenye familia? Issue ile ile inarudi kwa sababu yani mtu ameshazoea, anajua kwamba bana mimi nimetoka zangu huko nimeenda kuchukua jiko nyumbani, kwa hiyo ina maana kwamba mimi nikifika nikitoka zangu kazini miguu juu kwenye sofa, mke wangu inabidi anipikie chakula. Umeona? Mke wangu inabidi anichemshie labda chai. Umeona bana? Mke wangu inabidi afanye hivi, mke wangu inabidi afanye hivi. Au mtu mwingine anasema bana, mimi labda mimi mwanamke ndo nimefanya hivi, nimekufanyia hivi, kwa hiyo wewe unatakiwa ufanye hivi, ufanye. Kwa hiyo kunakuwa na yale matarajio fulani ya kwenye ndoa kuhusiana na majukumu. Umeona? Ndoa nyingi sasa zinakuja kuharibika kwa sababu sasa umefika pale mtu ndo ile mwanzoni labda inaweza kafika na kabisa tunajiharibiaga wenyewe, kwa sababu sasa mtu mwanaume akioa mwanamke nyumbani, umeona? Inakuwaga kwamba sasa unafika mtu umefika kwanza unapata miezi kadhaa ya kuhudumiwa, yani unapewa chakula na nini, maisha ambayo ulikuwa hauna, kwa sababu maisha hayako huku ughaibuni. Huku ni kwamba yani unafika unajipikia chakula chako, yani ndo utaratibu ulivyo. Yani kuna siku nyingine inabidi umpikie mke wako, siku nyingine mke wako anakupikia. Yani hakunaga nani, yani hakunaga choza iye. Yani kama mtu akiamua kwamba yeye atadili na laundry, ni kwa sababu labda anapenda kufanya laundry. Umeona? Kwa hiyo mnaweza kuna zile mnagawana chores za nyumbani, yani ile kwamba majukumu mnagawana kwamba bana, mimi issue hii siipendelei. Yani sio kwamba eti ni ya mwanamke au hii ni ya mwanaume. Umeona? Kwa na manake kwamba mnaweza mkazifanya wote, yani inategemea tu na kwamba nani anapendelea zaidi kipi na nini. Lakini sasa unakuta mtu amefika naye, basi kwa sababu alikuwa anaishi anajifulia mwenyewe anafanya nini, basi mara chapa anaanza kupikiwa chai na nini, anabweteka, anaanza kuna. Lakini sasa huyu mwenzie atakuja kuona, mbona huyu jamaa mimi kila siku nampikia chakula, yeye amenipikia lini? Mbona akienda kwenye hizo mashule na kujifunza na wenzao wanakuja wanamwambia, bana wewe unapika haki vipi? Au mtu anaenda anajisifia. Nakumbuka siku moja ya kazini tulikuwa tumekaa hivi, dada mmoja akasema huwa anakuja na chakula chake kile mwenyewe amekipaki kwa ajili ya lunch hali kantini pale. Akamwambia bana, wewe vipi bana, kila siku unaamka saa ngapi kutengeneza? Yule mwanamke akasema mimi sijawahi tengeneza hii. Yaani miaka 20 ya kazi yangu, mume wangu ndo anaamka ananitengenezea hiki chakula kabla ya kwenda kazini, yeye anaenda kazini na mimi nabeba naenda. Ni utaratibu wao, umeona? Kwa hiyo sasa unakuta mtu anaenda anakuja anaambiwa pale, sasa mbona mimi mbona ni kama nashurutishwa, lazima ni nani, lazima nifanye mimi au unaona. Kwa hiyo ile majukumu kujua nani anafanya nini ina mwanzoni inakuwa ni kama ni faida kwa yule mtu sasa ambaye anamleta mwenzie, kwa sababu unakuta anafanyiwa vitu vingi vinaenda sawa, lakini baadaye huyu mtu naye anakuja anajiassimilate kwenye hii culture. Katika hii culture anakuja kugundua kwamba hivi vitu sio lazima kufanya, umeona, ni vitu ambavyo inatakiwa tuweze kama wapenzi, umeona, yani tujue nani anafanya nani anafanya, na siku nyingine nikifanya mimi, siku nyingine anafanya mwenzangu, umeona. Kwa hiyo unakuta tena hizo ndoa zinazidi kuingia kwenye hizo hayo matatizo. Na hakuna, na nakwambia hakuna ya kusema eti kwamba labda mahusiano eti ya mweupe na nani basi anaingia haraka kwenye matatizo kuliko ya mweusi na mweusi. Hakuna hiyo kitu. Yani ya mweusi na mweusi anaweza kaingia haraka kwenye matatizo kuliko hivi au the other way around, umeona. Na matatizo yote tu ni matatizo tofauti tu, matatizo yote ni matatizo sawa. Tofauti tu ni kwamba yani Nitakuelezea tofauti. Mimi nilichoona tofauti ni kwamba hizi ndoa au haya mahusiano ya weusi kwa weusi au nyumbani kwa nyumbani na nini, huwa yakivunjika, yani inakuwaga ni vita vibaya. Kwa sababu yani kwanza kuna kisirani. Yani unajua kwanza mnaelewana. Unajua kisirani watu mkiwa mnaelewana, unajua mnaweza mkatukana na matusi ambayo mnaelewana. Unajua? Yani ile kuna ile mtu anafika yule ambaye amekuleta anaona kwamba vile yani kama amedhulumiwa, anaona kama vile ametapeliwa, yani kwa nini nilikuleta wewe umekuja kuniacha, sijui nini nini na nini. Umeona? Na yule anafika kwanza wewe bana nini matusi, basi ile yote basi inakuwa ni vita kali. Yani ukiangalia watu ambao wameachana ambao ni nanili, ambao ni watu wa nyumbani, yani unakuta yani wanakuwa wameachana kwa kulipuana yani. Umeona? Wakati mahusiano mengi haya watu weupe na weusi unakuta yani watu wameachana yani, afu unakuta yani unaweza ukakuta pake wanachoma nyama hata usiamini kama kuna chochote kimetokea. Umeona? Sasa ukiachana na hiyo, sasa kuna issue nyingine ni kwamba haya mapenzi ya nanili sio yote, na nasema kwa sababu watu msije mkakukuruka mkasema wewe jamaa unatusema. Sio yote, lakini asilimia kubwa yanakuwa ni mapenzi ambayo hayana foundation. Yani hayana foundation kwenye ile mapenzi au ile kupendana yani. Unaona? Yanakuwa ni mapenzi ambayo foundation yake inakuwa ni makaratasi. Yani mtu anaenda anakutana na mtu, umetoka zako huku sasa wewe umeshajikusanya kusanya na ka credit card kako, umejikusanya kusanya na vihela hela vyako nini, umeenda Bongo, basi ile watu wako impressed na wewe, umefika umevaa zako Nike ulizoziweka vizuri kwa ajili ya safari, una shine, unaona? Watu wanafika pale, basi wadada wakikuangalia, ah, jamaa anatoka zake, yeye anatoka Ubelgiji huyu bana. Ah, we basi mtu yote akifika anaona bana basi poa nini, na kama ile ndio ukitangaza ndoa ndo kabisa watu wanajua kwamba bana pale pale anacheki kwamba bana okay, mimi ninaweza nikaishi Ubelgiji. Umeona? Yani kwa kuwa na huyu ninaweza nikaishi Ubelgiji nikabadilisha maisha yangu. Kwa hiyo ina maana foundation ya ile tu mapenzi tayari yamebadilika, sio kwenye kupendana, ni kwamba huyu mtu ameshaona kwamba sasa maombi yake yanaenda kujibiwa. Umeona? Kwamba naye maombi yake ya kwenda mbele ndio yanakaribia kujibiwa. Kwa hiyo sasa anacheki. Kwa hiyo unakuta sasa kutoka mwanzo yani wa yale mapenzi yanakuwa yamejengwa kwenye msingi ambao sio sahihi, sio sahihi. Na watu unajua watu kama kuna kitu ambacho mtu anajua atakipata mbele, kufeki ni rahisi. Yani kwa hiyo mtu anaweza akafeki yani akafeki mapenzi ya ukweli, kumbe mtu moyoni yani anajua kabisa yani yeye lengo lake ni lipi na mpango wake ni upi. Umeona? Kwa sasa mapenzi ya namna hiyo ni kwamba mtu akishafika atakuvumilia siku za mwanzo mwanzo, na utajitunisha tunisha kama bosi, kama mtu ambaye umemleta mtu, utajitunisha tunisha, atakuvumilia, atakufulia nguo, atakupikia uji, atafanya nini. Siku makaratasi yake naye yakikaa sawa, ni kama vile ambavyo yani kuna wale watu wanawakimbia wale wazungu kule wanatoka nduki faster, mambo yakikaa sawa. Na huku sasa watu weusi wanatoka na mbio vibaya. Yani hiyo watabisha, najua kuna watu watabisha kwa sababu unajua vitu vingine kama hivi ukiongea sasa si watu weusi kwa tunaongeleana vitu vya ukweli kuhusu sisi, watu wanawaigi kughafilika, lakini ukweli ndio huo yani. Piga pangua ni kwamba watu wanapigwa chini, wanaachwa na wanaachwa yani njia panda vibaya. Yaani unakuta sasa watu wanakuwa sasa ndio yani wanapitia shida kuliko, yani kupitia shida kuliko yani, umeona, kutokana na jinsi mtu ambavyo unakuta mmeachana, umeona? Kwa sababu kama ninavyosema sisi watu weusi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tukitaka hata kuchukizana tunajua namna ya kuchukizana. Yaani mtu akitaka kukata stimu wa kuudhi, anajua ni namna gani ya kufanyia kuudhi yani, umeona? Kwa hiyo maana hata kama ni katika mahusiano, katika mapenzi, yani mtu akitaka kama anakuacha, yani anakuacha, anahakikisha yani unaachika yani, umeona? Yani anakuacha vizuri, umeona? Hadi mwenyewe akili inakaa sawa, umeona? Sasa kitu kingine ambayo inakuja inavunja, kwa sababu sasa si unajua mmefika, let's say mmefika, mmekaa pamoja, mmefanikiwa hadi mmekuja kuwa na familia, umeona bana? Kaa wewe una mke na mmepata watoto na nini na nini. Mzigo unakuwaje? Kwa sababu kama zile ndoa nilizozungumzia mwanzoni, zile ni kwamba nilisema kwamba mtu mweupe yani umekuja umeoa au umeolewa na mtu wa huku na wewe umetoka zako kule. Japokuwa nilizungumzia ile support system nikasema kwamba yani inaweza ikawa ni support system ya kudanganya, lakini at least kuna support system. Umeona eh? Kwa hiyo ina maana kwamba at least kuna mtu mwingine wa nje wa pembeni ambaye unaweza kaenda kuongea naye. Au kwa mfano mkiwa na watoto na nini, kunawezekana kuna siku labda mnataka kutoka mkanani, kuna anaweza kaenda kwa mjomba.
Umeona? Akaenda kwa mjomba akacheza na mjomba, angalau nyie mkapata uhuru wa kufanya mambo yenu sasa, yani kuwa wapenzi. Umeona? Anaweza kaenda kwa bibi yake au babu yake. Unajua at least kuna kuwa na uwezekano wa kwamba bibi na babu yake wa upande at least labda wa mama au wa baba ambaye ndo mzao wa huku wapo. Unaona? Sasa hii ni challenge kwa ndoa za ambao ndo watu wameenda tu mmechukua, kwa sababu wote wageni, yani unabaki wewe na yani wewe na mke wako au wewe na mume wako ndo hivyo. Yani ina maana mtoto yani lazima mmoja wapo ndo akamchukue shule, lazima mmoja wapo ndo akamchukue nani. Hakuna ile support system ya kwamba bana, leo bana ngoja nimwambie labda shangazi nimuombe akamchukue au nimuombe bibi yake akamchukue, ambayo hiyo inasaidia kuwapa nafasi nyie watu kuweza labda kuwa sasa kwenda kufanya mambo mengine ambayo yanaweza akawapunguzia issue za msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Umeona? Lakini kwa sababu mmekosa hiyo support system, mnabaki sasa ni kupumuliana tu. Ina maana kwamba siku ukimwambia huyu bana, wewe nenda kachukue, akasema siwezi, mara kidogo tu unaweza kukuta mmeanza kubadilikiana na kutaka na ambavyo ndo zinaleta sasa inaleta mvutano na tunaziona hizi mara kibao tu. Umeona? Kama mtu atabisha tu kwa sababu ile vipi, lakini ni ukweli ambao uko wazi. Sasa inakuja ukitoka hapo inakuja issue ya malezi ya watoto. Unajua tulizungumzia malezi ya watoto. Na tukasema kwamba kati ya mtu mweupe na mweusi kwamba inakuwa bana jinsi gani tunalea, unaona, kwa sababu unakuta utamaduni uko tofauti kabisa kutoka mwanzo. Umeona? Na nikwambie kitu kimoja ni kwamba watu wako wengi wako tayari kucompromise. Ukiangalia kwenye hiyo ndoa ya weusi na nani, at least watu wanakuwa wako tayari kucompromise kwa sababu kuna ile kabisa utofauti ambao kuna utofauti fulani wa kiutamaduni ambao hamuelewani kabisa. Kwa hiyo inabidi mjaribu kujadili na kufikia katikati. Ikiwa hizi ni ndoa za watu weusi kwa weusi au watu wa nyumbani, umeona? Kwanza mwanzoni mnafika mnakuwa mnalea sawa hivi hivi hivi, lakini kumbuka wote mnapitia kipindi cha kujifunza utamaduni mpya. Kuna vitu vipya unataka kujaribu katika malezi ya mtoto wako. Labda afanye hivi, labda afanye hivi, labda afanye hivi, mara mwenzio hataki kwa sababu yeye labda anataka amlee kama alivyokuwa anamlea Singida. Umeona? Wewe kidogo labda ume integrate kidogo unasema bana haiwezekani, tutaleaje mtoto kama tulivyokuwa tunamlea Singida bana? Ngoma inaanza. Sasa na nyie ndo inakuwa nani sana kwa sababu sasa mnaelewana. Ndo kumbuka kwenye kuelewana hapo inaweza kuwa na faida au kuwa na hasara. Kwa sababu mkiwa mnaelewana, kwa sababu sasa wewe unaanza kuona kwamba huyu mbona anataka kujifanya mzungu. Unaona? Mbona anataka kujifanya au ananiona mimi vipi, umeona eh? Sasa ndio hivyo. Kwa hiyo inakuwa sasa inaleta ile ugombanishi kati ya zile tamaduni za asili ambazo mmekuwa nazo. Umeona? Sasa inabidi pia muanze sasa kubadilisha mindset na kuwa muwe wote ambao ni kama hivi Watanzania Watanzania au Wakenya Wakenya, afu muweze kuadjust na hizi tamaduni na taratibu mpya za nchi mlioenda. Umeona? Na hapo inabidi kwamba katika mnavyopitia hivyo vitu inabidi mkubaliane. Umeona kwamba kama tunafanya hivi tunafanya hivi, kama tunafanya hivi tunafanya hivi. Sasa hapo ndo inakujaga mara inatokea watu hawakubaliani, mabishano, baba ndo kama hivyo ninavyosema. Kwa hiyo yani hakunaga ile kwamba eti ni urahisi tu. Umeona? Kwenye ile kitu kingine nilizungumzia issue ya msongo wa mawazo kwamba bana sisi watu kama hivyo kuna issue ya msongo wa mawazo ni tatizo ambalo liko too serious, umeona? Na watu kama wataki kuliongelea wataki tu kuliongelea, lakini lipo kwa sababu msongo wa mawazo ndio hiyo, na inasababishwa na vitu vingi. Nadhani nimezungumzia kwenye baadhi ya video zilizopita. Vitu vingi, majukumu, watu wanavyotegemea nyumbani, sio nini na nini na nini na nini. Umeona? Sasa mnakuwa mko wawili, wote mna misongo miwili tofauti ya mawazo. Huyu ana msongo huu wa mawazo, huyu ana msongo huu wa mawazo. Umeona? Sasa katika huo msongo wa mawazo na hizo issue zinahitaji misaada ya kitaalamu, inabidi kwenda kuongea na watu ambao wanazijua hizo shughuli ili waweze kuwasaidia, ili waweze kufanya nini, umeona? Lakini sasa unakuta watu wamekwama, umeona? Watu wamekwama hawawezi, ndio ile mnabaki tu kukaribiana kwa sababu unajua kwamba wewe huyu akisema hivi, mnashindwa kutafuta ile root cause ya issue inawafuata. Labda hizi issue ya msongo wa mawazo au na nini na nini, ilitakiwa mtafute wataalamu, muongee na wataalamu wawasaidie kitaalamu, umeona bana? Lakini sasa nyie mnadili nayo kwa sababu mila na nani, kuna kuelewana kule, unajua, kwa sababu ndio kama hivyo nasema kuelewana kunaweza kuwa kuzuri na kubaya. Kuna kuelewana kule, kwa hiyo mnahisi kwamba mtamaliza hili swala kwa kuelewana elewana tu. Kwa verdict ninayotaka kutoa kuhusu hii jambo, mi nabisha kabisa ile watu wanaosema kwamba eti ukioa mwenziwa nyumbani itakuwa rahisi. Hiyo sikubaliani nayo, au kwamba eti ukioa mtu wa nje itakuwa rahisi, na hiyo sikubaliani nayo.
Mapenzi, mahusiano ni kitu complicated, hata uoe sijui uoe nini, hata uoe mawingu, umeona? Ni kitu complicated, kuna vitu vingi sana vinaenda in play hadi kwamba watu muelewane au watu mkae sawa au muwe na harmony. Kwa hiyo issue ya kwamba eti sijui rangi au kabila sijui nini sijui nini, hiyo ni uongo. Kuna vitu ni virahisi mtu ukioa mtu labda ambaye mnatokea sehemu moja, kuna hivyo communication, kuna vitu mnaweza mkaelewana, kuna vitu fulani mnakuwa na basic understanding toka mwanzo, inaweza kusaidia. Lakini hivyo vitu pia vinaweza vikawa ni disadvantage kwa sababu mnahamia sehemu kwingine ambako kuna vitu vinaenda tofauti. Kwa hiyo inabidi mbadilishe vile vitu mnavyofanya, muhamie kwenye vitu vingine, lakini mbadilishe kwa pamoja, kwa kuelewana na kwa kukubaliana. Umeona? Msipokubaliana, msipoelewana, hiyo ngoma inakuja inakuwa, yani ile kitu ambayo ilikuwa ni strength inakuja kuwa ni weakness. Umeona? Na pia vile vile inaweza ikawa kwamba ile labda yani kuanza upya kwa yule mtu ambaye ni mweusi na mweupe wanaanza ile kuanza upya, kuanza kujifunza tamaduni za mtu na nini, inaweza ikawa ni faida pia kwamba sasa mnafika wote mnarudi nyuma kwenye basics, afu mnafika sehemu mnatafuta equilibrium ambapo mtakuwa mmekaa sawa. Japokuwa inaweza ikawa pia ni disadvantage, inaweza ikawa nini, lakini pia inaweza ikawa ni advantage. Kwa hiyo hakunaga ile mtu akija kukwambia eti oh, sijui kaoe nyumbani, sijui watu walio wazungu wanapata shida, sijui wanateseka. Hakuna hiyo kitu. Mimi ukiniambia mimi hakuna. Yaani siwezi, sidhani kama ni kitu unaweza kuisema blunt kama hivyo na kuisema ndio sababu straight kama hivyo. Inawezekana kuna vitu watu wanapitia, lakini kupitia hivyo vitu unaweza ukapitia, ndo kama hivyo nasema, uwe umeoa mto, uwe umeoa majani, uwe umeoa nini, yani as long as huyo mtu hicho kitu kinasema na kuwaza na kufikiria na kutafakari na kufanya maamuzi, basi lazima mtapitia matatizo au mtapitia milima na mabonde. Umeona bana? Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni kwamba je, hiyo foundation hiyo, hayo mapenzi yenu yamebase kwenye yani yamebase kwenye mapenzi kabisa. Umeona? Hakuna hizi issue za makaratasi hizi na nini na nini. Na ndio maana nilivyosema, kama nilivyosema kwenye video ya kwanza, ndoa ya kwanza zinakuwaga hivyo, zinayeyuka, iwe mweupe kwa mweupe, si mweupe kwa mweusi au mweusi kwa mweusi, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinakuaga kinaingilia katikati pale ni issue ya papers, yani karatasi. Watu zinakuwa yani zinapewa focus zaidi, kwa sababu kila mtu anakuwa anazingatia sana ile karatasi na legal status yake ya kubaki kwenye hiyo nchi au kuna nini. Kwa hiyo unakuta hiyo focus ikiwepo hapo, basi unakuta yale mapenzi kwanza yana na wote hawa, hiyo ni mweusi kwa mweusi, au wakitokaga kwenye ndoa ya kwanza au mahusiano ya kwanza au ya pili, wakienda kwenye ya tatu hivi, unaanza kuona kunaanza kuwa na balance fulani hivi, unakuta mahusiano yanakuwa yamesettle hivi, kwa sababu tena kunakuwa hata kama amekutana na mweusi mwenzie, basi unakuta amekutana naye mweusi mwenzie ughaibuni, yani tayari wote wamesharuka sana mishale, washaelewa, yani wamesha assimilate fulani, kuna culture fulani wameamua kuchukua, wamefikia level fulani, yani ni rahisi kuelewana. Umeona? Kwa hiyo unakutaga ndio hata mahusiano mengi ambayo unakuta yanadumu ya watu wa huku weusi kwa weusi, ni watu unakuta wote wawili kwanza labda walipitia, aidha alikuwa na mweusi na mwenzie wakashindana, na huyu akawepo na sio akawa na mzungu wake wakashindana, sio akaendaenda, baadaye unakuta ndo wamekutana sasa, yani washakwepa mishale kibao, yani ndio wanakuja wanakutana, wanakaa pamoja. Umeona? Na hao mara nyingi unakutaga ni level fulani, yani unakuta ndio ile watu wakishafikisha level fulani hivi ambao yani ameshapitia sehemu mbili tatu, basi unakuta mapenzi yao yanadumu, kwa sababu sasa ndio hivyo, mnabidi tu muelewane, hakuna kilichobaki. Kwa hiyo ndio hiyo verdict yangu. Wewe unasemaje? Wewe unaonaje? Wewe unaona kama vipi nilivyoongea vitu hivi ni vina ukweli, vina uongo au ni vipi? Unaona kama una lolote la kusema au umepata hasira kwamba hii kitu imekugusa, shuka kwa hasira zako zishushe kwenye comment hapo. Yani shusha, elezea kwamba ni vipi nimekosea au wapi nimepatia au vipi. Like video kama umeipenda, lakini chukua pia hii link, afu hii link ipelekee watumie wenzio kwenye magrupu na nini, ili waweze na wenyewe waweze kupata kidogo madini kama ilivyokuwepo. Tovuti hapa, na hii ni Mambo Vipi.